Elekeza wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha kwamba wanafuata ushauri unaotolewa na wataalamu wa ugavi ili kuepusha upatikanaji wa hati chafu kwenye mamlaka zetu hizi. Hili liende kwa wataalamu wote kutoka taasisi zetu zote tulizonazo hapa, whether ni private, whether ni public, lakini tuhakikishe kwamba sisi ambao ni viongozi tunafuata taratibu za watumishi wenzetu ambazo ninyi mnazifahamu kutokana na taaluma ambayo mmeisoma. Kwa hiyo nisisitize sana, ili kufanikiwa na kuleta tija na ufanisi katika utekelezaji wa miradi hiyo, tunahitaji wataalamu wa ununuzi na ugavi wenye weledi, lakini pia ambao wanaheshimu taaluma yao. Kuna tabia ya baadhi ya waajiri kuajiri maafisa ugavi, ununuzi na ugavi ambao hawako registered kwenye board. Hili sitalisemea kwingine, lakini nitalisemea kwa mamlaka tunazoziongoza za serikali za mitaa, kwamba wahakikishe wataalamu wao ambao wameajiriwa kule wako registered kwenye board. Hii inasaidia sana mnapokutana kama hivi. Kama wewe hujasajiliwa, maana yake huwezi kufika hapa. Uongo kweli? Yeah. Sasa kama huwezi kufika hapa, maana yake wewe utafanya ya kwako, sio ambayo ninyi kama wanataaluma ya ununuzi na ugavi mnajadiliana na kukubaliana. Kwa hiyo taasisi zote zilizo chini ya mamlaka ya serikali za mitaa, zilizo chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, nizielekeze kwamba zihakikishe kama kuna wataalamu kule ambao wameajiriwa lakini bado hawajawa registered kwenye PSPTB, basi zoezi hilo lifanyike na wawe memba wa bodi hii.